Uzima na hata Mungu amekuonyesha mchana huu wa leo. Mungu amekufikisha masaa haya. Najua Mungu ni mwaminifu kwako na kwangu. Mungu ametenda na tunamtumainia tena, huo muujiza ametenda usikome, mbali auzidishie, aongeze mara mia mia ya mamia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Nataka twende mbele za Bwana tumuite Roho Mtakatifu tuweze kusoma neno ili neno liwe taa kwetu na ili neno liwe mwangaza kwetu na ili neno litupee nguvu kule ambapo tunalemewa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana tuweze kuamini. Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu wetu ishie milele Jehova. Baba tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante Jehova. Baba tunasema ni asante kwa sababu maisha yetu imekuwa katika mikononi mwako Masia, na umetulinda na umetupigania, umetutetea Jehova. Mungu wetu ishiaye milele, hakuna kama wewe Jehova. Sifa na shukurani zikurudie wewe tu Masia. Ni wewe, ni wewe Mungu mkubwa usioshindwa. Ni wewe uliofanya kazi siku sita Baba wa mbinguni, na siku ya saba Mungu wa mbinguni ukawa umezikamilisha zote Baba. Siku ya saba ukakaa chini Masia, ukaanza kuzitazama kazi ambazo umezifanya, ukaanza kuzibariki Mungu wa mbinguni. Mungu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Sisi tumepitia katika uumbaji wa mikono yako Baba, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante, ni asante Jehova. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya hii familia inayonitazama. Nakushukuru kwa sababu ya huyu dada anaonitazama. Nakushukuru kwa sababu ya huyu ndugu anaonitazama. Mungu wa mbinguni, nafurahia ndani ya uwepo wako, ndani ya neema yako Mfalme. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, pokea sifa, maana zote ni zako Masia. Hapo tumefika, tunasema ni kwa nguvu zako Baba. Hapo ni wewe tu umetujalia. Mungu wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova. Unasema Mungu, tusichoke kuomba, na tena kwako hakuna destiny ya maombi. Tena wewe hauchoki na kelele zetu za kukupatia mahitaji yetu. Wewe haumbweki kabisa na sisi, Mungu wa mbinguni. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, tuko hapa kukupatia mahitaji yetu, tuko hapa kukupatia mambo ambayo inaitusumbua, tuko hapa kukutazama mioyo yetu ipate amani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Shukisha nguvu zako mahalini hapa Baba wa mbinguni, wachilia uwepo wako mahalini hapa Mungu wa mbinguni, mtume malaika wako Masia abebe maisha yetu Baba, akaweze kuyapandilisha Masia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Mikono yako Baba wa mbinguni ina nguvu katika maishani mwetu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, badilisha maisha yetu. Hatutaki kukaa hivi Baba, hatutaki haya maisha Baba, hatutaki hizi shida Mungu, tunazikataa Baba wa mbinguni. Angalia kilio cha watu wako, angalia kilio cha watu wako ndani. Mungu wa mbinguni, shuka shuka Baba yangu, shuka, fanya jambo malini hapa, shuka fanya jambo malini hapa Masia, shuka fanya jambo Mungu wa mbinguni, ukatukuzwe ukainuliwe na ukapewe sifa my Father, maana ni wewe tu, hakuna mwingine Jehova. Pokea sifa, pokea sifa my Father, mighty Lord, pokea sifa maana ni wewe tu, pokea sifa maana ni wewe tu, pokea sifa maana ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Marafiki wanaweza wakatutenga, wanadamu wenzetu wanaweza wakatungeuka, wakatuona sisi hatufai, lakini wewe unazidisha utukufu wako bado Baba, unazidi kutupaka mafuta Baba. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru, tunasema ni asante, ni asante, ni asante, ni asante Mungu wa mbinguni. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa my Father, pokea sifa, pokea sifa my Father, pokea sifa, pokea sifa Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umetuumba, umetupa uhai, umetupa uzima. Tuko mbele zako, tunakupatia mahitaji yetu. Tuko mbele zako, tunakutazama. Tuko mbele zako, kuna mambo ambayo inayotusumbua, tunakuita ukayakamilishe.
Tunakuita Baba, tunakuita Baba, peke yetu hatuwezi, hata mchungaji wetu hawezi. Oh Baba Mungu, hata kanisa peke yake haiwezi. Mungu shuka, Mungu shuka, tushike mkono, tusaidie, turehemu, turehemu, my Father, mighty Lord Redeemer. Hakuna kama wewe Baba, hakuna anayejiweza, hakuna pasipo wewe, hakuna Mungu wetu, hakuna. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe, Baba tusaidie, Baba tuwezeshe, Baba tusaidie, Baba tuwezeshe kwa jina la Yesu. Mungu, tunaenda kusoma neno, tupe Roho Mtakatifu, tupe Roho Mtakatifu, tengeneza masikio yetu, tengeneza mioyo yetu, tengeneza akili zetu. Baba tunguse, tunguse Baba, tunguse my Father, tupate neema kuelewa neno hili na kulifahamu. Baba wa mbinguni, wacha hata kama alitabariki watu 100, hata kama alitabariki watu 50, basi watu 40, Mungu wa mbinguni wakujua na wakufahamu Baba. Oh, najua Mungu wa mbinguni, mama anaweza akazaa watoto watano, lakini wote wakakosa kumsaidia. Lakini Hana akazaa mtoto mmoja na akawa baraka kwake na akawa baraka kwa mataifa yote. Baba wa mbinguni, namaanisha aje Mungu wa mbinguni? Neno hili kuna mtu anaweza akalisikia mahalini hapa Baba, akafungua taifa, akafungua familia yake. Mungu wa mbinguni, kupitia kwake tu my Father, inua mtu mmoja hapa umtume akainue wengine. Jehova, mbariki, mbariki madada, mbariki vijana, mbariki wamama, mbariki wazee, mbariki watoto. Baba, bariki kizazi chetu kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunasema asante my Father, hakuna kama wewe Bwana. Tunakushukuru, sifa na shukrani sikurudie, ewe Jehova Masia. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awe pamoja na nyinyi. Tunaenda kusoma neno na ninajua Mungu Baba atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende tusome katika kitabu ya Zaburi chapter 13, Psalms chapter 13 verse 1 na verse 2, na ninajua Mungu Baba atatubariki. Mungu usikie tu kilio chetu, tuko hapa. Uyajibu maombi yetu, tuondolee masaibu yote. Baba, tunakupenda. Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele, hata lini utanificha uso wako? Mstari wa pili. Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui zangu watukuke juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana unapolisikia neno hili. Kama uko na Bible hapo, naomba uchukue ufungue katika kitabu ya Psalms chapter 13 verse 1 na verse 2 na uendelee kusoma polepole pole, na Mungu Baba hatakubariki kwa mapenzi yake tu. Kuna mahali Zaburi hapa analia, anasema hii Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele, hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui zangu atukuke juu yangu? Wacha nikuambie, kuna mahali maisha yako imefika ukasema Mungu amenisahau. Kuna venye maisha yako imekupeleka na kuna mambo magumu unapitia katika maisha yako. Kuna taabu, kuna masaibu ambapo unapitia na unasema Mungu amenisahau.
Hata ulikuwa unaenda kanisa ukaacha. Ulikuwa unaenda kanisani na kuambia pasta wako niombee. Ulikuwa umeokoka hata ukaanguka. Na ulipoanguka, kwanza mambo umepitia mangumu, na ukasema mimi mwenyewe hata Mungu amenisahau. Mimi mwenyewe hata Mungu amenificha uso wake. Wacha nikuambie, Saburi analia. Ile iko ninachokuambia, katika masaibu ambapo unapopitia, usikubali uone Mungu ni kama amekusahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakusahau. Maana Saburi ya hapa analia, anasema hata lini utanisahau? Hata milele, hata lini utazidi kunificha uso wako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia Mungu hajakuficha uso katika mambo ambayo unaopitia. Na unasema Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Nimekuja kukuambia Mungu ako pamoja na wewe na Mungu anakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Ile mambo ambaye umepitia na umeokoka na unaenda kukata kauli, unasema kweli Mungu ameniwacha. Hata siku hizi ni kama hakuna Mungu. Hapana, hiyo maneno nataka uyatoe katika kinywa chako saa hii. Nataka hayo maneno uyatoe katika kinywa chako, kwa sababu Mungu yupo na anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda. Haya ni masaibu tu, haya ni majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Yobu alijaribiwa, na alipojaribiwa mke wake akamwambia, wewe unaomba Mungu mgani? Wewe mtusi Mungu wako. Maandiko inatuambia ni mke wake. Na wanadamu ni wangapi waliompatia mashauri Yobu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kukuambia katika masaibu ambayo unaopitia, katika mambo ambayo unaona unapanga haipangiki, unakaa unaanza kujipea mashauri, unaanza kuhuzunika na unaanza kujipea hukumu wewe mwenyewe. Usione Mungu ni kama amekuacha. Hiyo ni njia tu. Mbele kuna baraka, mbele kuna muujiza. Wacha nikuambie, hata kama nyumba unaona mnasumbuana na landlord, hata kama chakula unaenda unatafuta, unarudi mikono mitupu, unaenda unaomba, unaona Mungu wangu anisikii. Mungu na akusikie. Kuna maandiko hapo inasema, tuvuke tu kidogo twende pale Psalms 17. Psalms 17 verse 1 inasema, He Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia Mungu na asikie maombi yako. Mimi nimekuja kutangazia anga yako na ifunguke, Baba asikie kilio chako. Kwani utalia mpaka lini? Utaanza kuhuzunika, utaanza kujipa ushauri, utaanza kusema mimi nimeona kweli ile kanisa naomba hakuna Mungu. Nimeona ndani ya mchungaji wangu ni kama haombi Mungu wa ukweli, kwa sababu ninapozidi kumpa mahitaji yangu ndio inazidi kukua mangumu. Sasa na mimi nimekuja kukuambia, unapoenda kanisani usimwangalie mchungaji, usimwangalie mwanadamu pale, bali nenda pale na nia moja tu ya kumtazama Mungu wako. Nimekuja kukutangazia, Mungu na asikie kilio chako, Mungu na asikie malalamishi yako katika jina la Yesu Kristo. Unajipa mashauri wewe mwenyewe, unaanza kuongea wewe mwenyewe, unaanza kujijaji wewe mwenyewe, unaanza kujihukumu wewe mwenyewe. Mungu na asikie kilio chako, Mungu na asikie kilio chako. Vita imejaa kwa mume wako, vita imejaa kwa mjumba wako, na baba, watoto wakuoni kama wewe ni mtu. Mimi nimekuja kukuambia, Baba na asikie hicho kilio chako, Baba na akupanguze machozi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Utalia mpaka lini? Utahuzunika mpaka lini? Utaongea peke yako mpaka lini? Utaanza kujiongelesha mpaka lini? Na Baba na asikie kilio chako. Baba, angalia nyumba hii. Baba, angalia kilio cha huyu mama mwenzangu. Mama angalia, Mungu angalia, my father. Angalia kilio cha huyu mzee. Utalalamika mpaka siku ngapi? Siku hizi simuoni Mungu. Hata napoenda kanisani simuoni Mungu. Mambo yanazidi kukua magumu, mambo inazidi tu kuchemuka. Hapana, Mungu hajakusahau na Mungu hajakuficha uso wake. Mungu hajakuficha uso wake. Hivi unavyoona Zaburi hapa akiteta katika kitabu cha 13, Zaburi 13 verse 1 na verse 2, hivi ambapo unaona Zaburi anateta, ndivyo hata wewe unateta ukisema hakuna Mungu, hakuna Mungu, nimeomba Mungu anisikii, nimelia, nimeenda mlimani. Hapana, usiseme hivyo. Mungu amekutenga kidogo, Mungu amekupa nafasi kidogo, umtafute yeye, wache kutafuta watu. Hata unapoenda kanisani usiende kumtafuta mchungaji, usiende kuangalia mtumishi wa Mungu amevaa namna gani, amejipaka mafuta namna gani, amejitengeneza namna gani, bali nenda pale na nia moja tu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye ni muumba nchi na mbingu. Amemuumba mchungaji na ameniumba mimi, amekuumba wewe na ameumba hata familia yetu. Tumtazamie yeye, tumpe maisha yetu yeye, na yatapandilika kwa jina la Yesu Kristo. Baba asikie kilio chako. Umelia sana, umelia, umelia, umelia. Mume wangu amenipiga, amenipiga. Bibi yangu amenitesa, amenitesa. Anitambui kama mimi ni mume wake. Mimi nimekuja kukuambia hapo huko hujafika mwisho. Kwanza mwisho wa mwanadamu ndiyo mwanzo wa Mwenyezi Mungu. Baba na akutendee, masaa isisonge. Baba na akufanyie jambo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu na akufungulie milango. Niko hapa na msii Jehova, milango kwako ifunguke kwa jina la Yesu. Niko hapa na ninaongelesha mbingu, anga yako na ifunguke, ukubalike na uitikilike kwa jina la Yesu Kristo. Unaona ukienda huku unakataliwa, ukitafuta kazi, kazi na kukataa, ukitafuta pesa, pesa zinakukataa. Mahali pale umelendisha nyumba pale, hata landlord hataki kukuona. Unaposonga kule kwa kipande ya mboga, unaposonga kule dukani, umendaiwa, unaona kweli na Mungu ameniwacha. Mimi nimekuja kukuambia Mungu hajakuacha, bali Mungu anakupenda. Mungu anakukumbatia kifuani chake na kukuambia, mwanangu, mwanangu, tulia hapa naja. Mwanangu, mwanangu, tulia hapa nakuja. Na mimi nimekuja kukuambia hivi, Baba na asikie kilio chako, malalamishi hayo imufikie Baba, kilio cha moyo wako imufikie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu umeketi kwenye kiti chako cha enzi, sikia kilio cha watu wako. Wanaona ni kama umewaacha, mambo imekuwa magumu. Baba yangu, Baba, sikia kilio cha watu wako, angalia jinsi wanavyolalamika kwa sababu ya mambo yao kuwa magumu. Mungu wangu, sikia kilio cha watu wako, sikia kilio cha watu wako ndadi. Hapo mahali umekaa si mbali, si mbali na sisi, sio mbali na mahitaji yetu. Baba sikia, Mungu sikia kilio cha watu hawa. Baba sikia kilio cha watu hawa. Ningekuwa mimi ni wewe, ningesema na Mungu sikie kilio changu. Kwa hivyo mwambie Mungu asikie kilio chako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hajakuficha uso wake. Mungu anakupenda na Mungu anakujua. Mungu anajua mahitaji yako hata kabla huyayataja.
Baba anajua ni nini inayofanya tulalamike na tutete na tuone ni kama yuko pamoja na sisi na tuone ni kama ametuonyesha mgongo. Mungu anajua ni kwa nini, na Mungu anajua tutahangaika mpaka siku gani, na Mungu anajua katika masaa haya kuna mtu mmoja nitabariki, kuna mwingine nitabariki kesho, kuna mwingine nitabariki kesho kutwa kupitia kwa neno hili, maana ni yeye anasema tutangaze injili yake na atatenda vile ambapo ametutuma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nimekuja kukwambia Mungu hajakuficha uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuficha uso wake kabisa. Mungu akamwambia Musa, nenda uwaambie wana wa Israeli, nimesikia kilio chao na nimesikia malalamishi yao. Mungu na asikie kilio chako sasa, na Mungu asikie kulalamika kwako. Mungu angalie vita unaoipitia kwa nyumba yako. Mungu angalie mambo magumu unayoyapitia. Mungu akuondolee, Mungu akufungulie milango kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ni masaa machache tu inasonga. Mungu ninakuita, fungua milango kwa watu wako, watimizie mahitaji yao. Tunakusihi Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Mtakatifu wa watakatifu. Baba, sikia kilio cha watu wako. Watalia mpaka lini? Watalalamika mpaka lini? Ndadi Mungu, shuka kwa watu hawa. Mungu, shuka kwa huyu mama. Mungu, shuka kwa huyu mzee, mpe kazi. Mungu, shuka kwa huyu kijana, mpe kazi. Mungu, shuka kwa huyu kijana, bariki mikono yake. Mungu, shuka kwa huyu mtoto, bariki masomo yake. Mungu, shuka kwa huyu mtoto, mpe school fees. Mungu, shuka kwa huyu mzee, mpe pesa ya rendi. Mungu, shuka kwa huyu mama, timiza hitaji ya nyumba yake. Mungu, ninakuomba ukamwambia Ezekieli, nenda ukainenee mifupa, nami nitaifanya iwe uhai. Na mimi nanenea maisha yako iwe uhai sasa, nanenea maisha yako iwe uhai. Kuna watu wanaishi lakini maisha yao imekufa. Sasa mahali ulizikwa na kufufua, amuka, amuka na mali zako. Mahali walikuweka, mahali walikuacha jana, hawatakupata hapo tena. Mahali wakati ulipoenda nyumbani walikudharau kwa sababu hauna kitu. Ndugu zako walikudharau, mama yako alikudharau, hauonekani wewe kama wewe ni kitu kwa sababu hauna chochote kwenye mifuko yako. Nimeshona mifuko yako kule imetoboka, nimeijaza fedha na dhahabu kwa jina la Yesu Kristo. Mali hii tunayoiona huku duniani ni ya Baba yetu. Baba anaenda kutubariki, Baba anaenda kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Mungu na akutendee mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Baba anawapenda. Usifikirie mawazo ya wanadamu ni kama ya Mungu. Mahali njiwe ninapochukua njiwe na kulingonga na kulitupa, halitaanguka mahali ninapotaka ikaanguke, litaanguka mahali pengine. Na maanishaje? Mahali maadui walivyoniweka, mahali wanadamu walionipangia, mimi sitakaa hapo. Kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kunihamisha. Mungu anaenda kunihamisha. Mungu anaenda kunitoa hapo. Mungu anaenda kunitoa hapo wanadamu wameniweka. Mungu anaenda kunitoa hapo wanadamu wamenipangia. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Kuna mahali Mungu ananielegesha. Kuna mahali Mungu ananionyesha. Kuna jambo naona. Kuna jambo naona kama we huoni. Na kufumbua macho, kuna jambo ninaona kwa jina la Yesu Kristo. Naona baraka, naona muujiza, naona muujiza, naona baraka, naona mvua ya baraka.
Ikinyesha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Video hii share kwa watu watano. Uzidi kulitangaza Injili, share kwa watu watano, hata hao wajue si hapo tu wanaishi, kuna mahali Baba anawapeleka kwa jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana na Mungu awe pamoja nanyi kwa masaa yote kwa jina la Yesu Kristo. Amina.